Tumewaiteni tuwaambieni, hii ni tunu, uwazi ni tunu ya taifa. Tuseme wazi, tuwaambie wenye kusimamia uchaguzi waweke mambo wazi. Mtu akishinda aambiwe ameshinda. Kitendo chenu cha kuziwia, kuchelewesha kutoa matokeo na mmekwisha hesabu, nyie mnasababisha kuvunja tunu ya taifa. Vyama vilipewa muda wa kwenda kwa wananchi, vijinadi, vijieleze. Tumeshapiga kura, tumemaliza, alafu bado mnasema tusubiri. Tunamsubiri nani? Tunamsubiri kesho. Mnataka kuhatarisha amani. Toeni, kashinda. Watu wamepiga kura, tumeacha siku nzima. Na serikali yetu ilivyo nzuri, uchaguzi ulikuwa unafanyika Jumapili. Wakasema tutawakosesha wengine. Maana kuna mtu mwingine kwa ibada umtoi, umetolewa. Ikifika uchaguzi huwa rais anatangaza siku maalum ya uchaguzi ili watu waende wakapige kura, ni haki yao ya kikatiba. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima uchaguzi wakute Watanzania ni wamoja, na tuingie katika uchaguzi tukiwa wamoja, na utumalize uchaguzi uiache Tanzania wananchi wake wakiwa wamoja. Hii yote ni kukidhi tunu hii ya umoja, sio maskhara. Umoja, lazima tulilie umoja wa kitaifa. Umoja unazaa amani. Na sisi tunashukuru, tunampongeza hata rais kuanzisha ile 4R zile nzuri sana, zinawaleta kwenye mazungumzo. Vimeundwa vyombo, mfano TAKUKURU, watende haki, akamatwe mtu anayetoa rushwa, akamatwe, afikishwe shariani. Watu wa TAKUKURU. Sisi katika Uislamu mtume wetu anasema arrashia, mpokea rushwa, walmurtashi, na mtoaji, wote finnar, siku ya kiyama wanaingia motoni. Kuna maeneo mengine wakati wa uchaguzi unaambiwa, shehe, mimi nimepigwa asubuhi kwa sababu mwenzangu alikuwa anatoa rushwa, anashindikizwa na vyombo vya dola. Hii aibu hii shekhe, aibu. Haya, wewe unataka udiwani, unataka ubunge, unatoa rushwa, unataka kutununua sisi. Tunataka TAKUKURU wasimamie uadilifu. Kazi zenu mbili, kuziwia. Hiyo ya kwanza, ziwieni. Na mimi safari nawapongezeni zaidi kwa sababu sasa mmekuwa mnanusuru hata ile rushwa yenyewe haifanyiki. Mnafuatilia mpaka miradi. Hongereni. Tunataka mdhibiti rushwa kwenye vyama, mdhibiti rushwa kwenye uchaguzi mkuu utapofika. Tupate mtu sahihi. Sahihi, tupate sahihi. Haijalishi ni nani, si tunataka Mtanzania. Kama ana sifa hizo, umaskini wake haumuondelei kuwa kiongozi. Leo wanawake maskini wanataka kugombea, lakini wanavunjwa moyo kwa sababu kuna rushwa ya ngono. Kuna mwanamke mwingine anajistiri, anajitambua, anajithamini. Hata kama nataka udiwani, siwezi kutoa heshima yangu, heshima ya mume wangu. Sasa mnawafanya wengine wanaogopa kuingia kwenye vyama. Hapa kuna mtu fulani yule mwenyekiti au katibu au nani? Wewe ukitaka tu udiwani, ubunge, sio nini, unaitwa kwanza tukutane hoteli fulani. Sasa chama kina ofisi yake. Tukutane hoteli fulani kufanya nini? Haya maneno siasa ni mchezo mchafu. Yaani maana yake ukiwa kwenye siasa uruhusiwe kutukana, uruhusiwe kudhalilisha watu. Hayo hapana, hapana. Sisi viongozi wa dini tulisemee hili. Ulindwe utu wa mtu. Ubinadamu una thamani kubwa. Tunawashuhudia baadhi ya wanasiasa wanatukana mpaka wanasiasa wenzao waliokufa. Sisi katika Uislamu mtu akishakufa mnafunga faili lake, mnatakiwa mtaje mema yake, msitaje mabaya yake. Mnayataja ya nini kisha ondoka huyu? Lakini kuna baadhi ya wanasiasa wanaweza kutaja hata mapungufu ya maiti. Maiti anaathiriwa, tumesahau kwamba ni mwanadamu. Uadilifu hata kwa mutakhasimin, hata watu mliogombana, umegombana na mtu, tenda haki, tenda uadilifu. Kugombana kwenu hakuondoi haki zake za kiutu, za kibinadamu. Fanya uadilifu. Wewe una mamlaka, una nafasi, mamlaka yako, ule udogo wake hauondoi nafasi yake na kufanya kwako uadilifu. Ndivyo Qur'ani inavyotuelekeza. Ni kipindi tu, hichi ni kipindi. Mungu kakubariki wewe unatawala. Na tunakupongeza. Miaka 60 hatujaingia vitani. Tunakupongeza. Tuwe wa kweli. Tunakupongeza. Na umepewa mamlaka, una mamlaka ukiwa chama tawala, una dola, una kila kitu. Lakini kupishana kwenu kwa hoja, kupishana kwenu kwa mitazamo, kupishana kwenu kwa sera, kupishana kwenu kwa ilani, kupishana kwenu kwa dini, kupishana kwenu kwa maeneo mnayotoka, isiwachukue kushindwa kutenda haki. Ndio tusikilize Chadema wanasemaje? Wanasema sawa sawa. CUF sawa sawa. Hili tunaweza kufanya, hili zuri. Mimi siku hizi nashangaa kuna msamiati umekuja, watu wanasema sana kuhusu amani, mbona hawasemi sana kuhusu haki? Mimi huwa namtazama mtu anamnahisi muelewi.
Kitu amani sawa, fine. Amani ni kitu haki. Sawa kabisa, haki inatakiwa. Kikinuka. Si watu wanasema bora kinuke? Tuulizane sasa. Kikinuka kama watu wanavyosema, kikinuka kwamba barabara ya Buswelu imefungwa, waliobujingwa kule wamebaki, chondo kinalia, barabara yenye Kenyatta Road huko haipitiki, nyumba zote zimedondoka, barabara huku, hii haki yako ya kikatiba unaipata wapi? Tunazungumzia, kuna watu wanasema mashehe hawa viongozi wa dini kina Sekelwa wameshanunuliwa, wanasema tu amani amani, mbona hamsemi haki? Jamani, hauwezi kuleta haki kama hakuna amani. Sasa viongozi wa dini hawa sio wajinga, wanahimiza lile ambalo linaloweza kufanya hiyo haki ipatikane. Ukisikia tunahimiza amani, tafsiri yake ni kwamba tunahimiza ambacho kinachofanya haki ipatikane. Lengo lenu ni kushika nchi, alafu mnawahamasisha vijana kuwa kasoro adabu, kuwa wavunja sheria. Siku mkitawala nyie, hawa vijana mlishawapa tabia hii, mtawabadilishaje? Kila chama lengo lake ni kushika. Tujalie CCM imeondoka madarakani, mmekaa nyie chama B, chama C, chama C, chama F, mmekaa pale, lakini ndio mlishowatengeneza vijana wenu, wafasi wenu kuwa kasoro adabu. Mtawabadilishaje? Iko siku watakuja kuondoa mwenyekiti kwenye kiti, kwa sababu ni kitu mliwatengeneza. Sisi tunataka umoja wa kitaifa. Tunazo nafasi za kukaa tukazungumza, tukasema, tukaongoza mambo yetu.
Sasa tunaposema good governance, maana yake ni nini? Tunatazamia ya kwamba yule anayeongoza atakuwa na uwazi na uwajibikaji ili aweze kumaintain ile dignity yake kama kiongozi. Hawezi kupata ukubwa bila kuwajibika. Mgogoro wote, uwe wa kidini, uwe wa siasa, uwe serikalini, jambo lolote linapofanywa bila kuwa wazi, yani ile dhana ya ushirikishwaji lazima litaleta mgogoro. Na migogoro mingi na manunguniko mengi yanakuja kwa sababu ya mtu kutokuelewa kwa nini ametendewa hivi na kwa nini hakutendewa hivi yule mtu mwingine. Lakini good governance inampa nafasi kiongozi ya kuwa wazi katika mambo yake anayoyafanya kwa faida ya yeye mwenyewe kama kiongozi, lakini kwa faida ya wale anaoongoza. Good governance ikitendwa vizuri, yani utawala bora ukitendwa vizuri, namba moja, utaepusha migogoro. Namba mbili, utaepusha manunguniko. Namba tatu, utaepusha watu kupigana bila sababu. Kwa sababu kila mtu atakapokuwa na swali atajibiwa, kwa sababu taarifa zote ziko wazi. Mtu yote anapokuwa na manunguniko, kuna mechanism ambayo imewekwa ya kutatua ile changamoto. Lakini mtu akiwa hana good governance, hatakuwa na uwazi na wala hatawajibika. Neno lake litakuwa ni la mwisho. Upendo na amani.
Dini mbalimbali.
Sasa sisi wana amani tunasema hivi, watawala wawajibike na wawe wawazi, wanasiasa wawajibike na wawe wawazi. Migogoro mingi inayotokea ni kwa sababu ya kuna watu wanaweza kupigana juu, hao wanasiasa wanapewaga ruzuku. Na hizi ruzuku zinawasaidia kuendesha mambo yao. Sasa unaonaje kwa mfano kama kiongozi wa chama au na wasaidizi wake hawawezi kuweka wazi mahesabu ya chama, lazima itasababisha vurugu. Maana kuna watu wengine ambao watasikia kutokuridhika, na wasiposikia kuridhika mgogoro unaanza, na mgogoro ukaanza, amani inatoweka. Amani inatoweka, inaathiri kile kikundi, lakini kile kikundi pia ujue kwamba kina affiliation au kina muungano na watu wengine ambao hahusiki na ile jamii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jambo linaanzia hapa, linatanuka, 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 lilianzia ndani, linatoka nje, amani inatoweka. Sisi wana amani tunasema hivi, wazi na uwajibikaji chini ya utawala bora ni tunu ya taifa. Utawala bora wote unaangalia maslahi ya taifa, na utawala bora wote unaangalia maendeleo ya nchi. Basi tunapozungumzia katika siasa tunaangalia public interest, na tunapozungumzia katika serikali tunaangalia development of the citizens. Yaani namna gani wale watu ambao unaongoza wataendelea. Ni mtawala gani ambaye anaweza kuona watu wake hawaendelee baada anafurahi anasema ya kwamba mimi ni mtawala? Hapana. Kiongozi ambaye sio mzalendo hafai kuongoza. Na kiongozi ambaye anabadilika badilika kutegemeana na nani anayekutana naye hafai. Na kiongozi yoyote ambaye anabadilisha values zake, yani anabadilisha misimamo yake kutegemeana na mtu gani anaongea naye. Yaani kwa mfano akikutana na mheshimiwa hapa, Anabadilisha. Unaipenda nchi yetu? Anaipenda sana. Akikutana na Kabeke hapa, siipendi, huyu rais yuko hivi. Yaani anabadilika badilika kutokana na anayekutana naye, huyu mtu hafai kuwa kiongozi. Kwa hiyo tunaposema patriotism, maana yake ni mzalendo ambaye yuko tayari hata kutoa dhabihu kwa sababu ya kukisimamia kile kitu ambacho anakiamini, ideal ile anayoiamini. Ndiyo maana ya uzalendo. Kwa hiyo nchi hii kama hii ya Tanzania, sisi wote ambao ni wazao tunaojivunia nchi hii, kama tukiamua kweli kuishi na hii dhana ya uzalendo, maana yake ni hivi: tutajitahidi sana kuhakikisha ya kwamba hii nchi tuliyopewa iko salama. Tutajitahidi kuhakikisha ya kwamba tunapendana sisi kwa sisi, lakini pia tutahakikisha kuona ya kwamba yale matakwa ambayo yanapendwa na raia wote, yani public interest, tutaizingatia, kuipromoti na hata kuifanya isonge mbele zaidi. Hiyo uzalendo sio swala la kusema mdomoni kama unaimba wimbo, hapana. Uzalendo maana yake ni dhana unayoiishi kwa sababu ya namba moja, mapenzi yako kwa nchi; namba mbili, utii wako kwa nchi. Sasa sisi wanaamani tunasema hivi, tuwe wazalendo. Viongozi wa kisiasa wawe wazalendo, sisi viongozi wa dini tuwe wazalendo, na nyinyi watu wa serikali muwe wazalendo. Tunaposema uzalendo, tuishi uzalendo. Naamini kwamba Mungu atatusaidia sana katika nchi yetu. Uzalendo wa kweli unakuwa practice katika nchi ambayo umezaliwa. Kwa hiyo sisi kama tunataka kupunguza migogoro, viongozi wetu wa siasa na serikali wanaposema neno uzalendo, wawe na uzalendo wa kweli. Wanachokisema wanakiishi, wanachokiishi wanakisema. Sio kama wazungu wanasema ya kwamba you preach wine you drink water. Yaani wewe unazungumzia wine lakini unakunywa maji. Hivyo ni vitu viwili ambavyo haviwezi kwenda kwa pamoja. Hiyo ni moja wapo ya tunu ya taifa. Hakuna uadilifu ambao unajengwa hewani hewani. Hewani hewani tu. Mimi mwadilifu, ni mwadilifu kwa jambo lipi? Maana mtu mwadilifu anakuwa ni mwadilifu kwa taratibu zilizowekwa, sheria zilizowekwa, mambo yaliyowekwa ambayo anatazamiwa ayaishi na kuyatii. Sasa akifaulu huo mtihani ndio tunamuita ni mwadilifu. Huwezi kusema wewe ni Mtanzania mwadilifu wakati haufuati yale ambayo yamekubaliwa katika katiba ambayo ndio inaongoza nchi yetu. Unampima mtu mwadilifu kama anayafuata hayo ambayo kwa ujumla tumekubaliana kama nchi yafuatwe. Asipoyafuata, hata kama angelikuwa ni kiongozi wa juu wa serikali, amevunja uadilifu. Niseme kwa upande wa ndugu zangu wa serikali ambao ni wanatuongoza, tunatazamia sisi wana amani ya kwamba mtaifuata hiyo katiba, mtailinda hiyo katiba, mtaiheshimu hiyo katiba, mheshimiwa mgeni rasmi, na mtatufundisha hiyo katiba inavyofanya kazi. Ninyi wenyewe msio watu wa kuivunja. Sisi tunahangaika na amani, lakini ukweli amani hii tunaohangaika nayo wakati mwingine inavurugwa na hawa watawala wetu, kwa sababu tumejiwekea taratibu za kuiongoza. Mzifate, mzifate, maana hiyo ndio nchi inayotuongoza. Alafu jambo la pili, tuache hapo serikalini, ujumbe wangu ndio huu. Lakini pia tunaposema utovu wa maadili kwa upande wa vyama vya siasa, maana yake ni kwamba ili mwanachama wa Chadema au mwanachama wa CCM au wa ACT Wazalendo aonekane kwamba ni mtunza maadili, ni lazima aziheshimu hizo sheria ambazo wamejiwekea wao wenyewe. Atahesabika kwamba ni mwadilifu kama akishika na kutunza maelekezo ambayo yameandikwa humo ndani. Sisi wanaamani tunasema hivi, nyinyi watu wa serikali muitii katiba ambayo tumejiwekea. Nyinyi watu wa siasa tiini zile manifesto zenu, sera zenu na polisi zenu. Lakini sisi pia watu wa vitabu tutii maelekezo ya Biblia kwa Kristo na tutii maelekezo ya Qur'ani kwa upande wa Waislamu. Hakutakuwa na magombano. Maana yake ni nini? Nidhamu itatusaidia kuzitumia hizi tunu sisi na watu tunaoongoza, maana ndio moyo wa jeshi la Tanzania. Na tukiweza kuziishi hizi tunu, sisemi kwamba tutakomesha kabisa migogoro na kila kitu, lakini naamini kwa msaada wa Mungu tutaweza kuzipunguza kwa kiasi kubwa.